Invoice yako rafiki yangu ya kunimbisha itakufuata. Bukoba oye! Byabato safi! Nipeni tano za Mama Samia oyo! Ndugu zangu wa Bukoba, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni sehemu ya burudani kutoka kwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA, wakati akizindua rasmi ligi ya mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Steven Byabato, ambayo inawakutanisha vijana kutoka manispaa ya Bukoba. Hapa anaeleza yale aliyoyaona kwenye ufunguzi wa ligi hiyo sambamba na mipango ya serikali ili kuhakikisha wanaendeleza michezo.
Huwezi kujua kama ni ligi tu ndogo ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kushirikisha vijana kutoka kwenye kata zake zote 14 za jimbo la Bukoba mjini. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa mbunge, amefanya sawasawa maandalizi ya ligi hii. Na kama ambavyo unafahamu ni ajenda ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kila mmoja kwenye nchi hii anashiriki shughuli za michezo. Kila mtu kwa sababu zake. Wengine sisi ambao age go tunatakiwa kushiriki shughuli za afya kwa sababu ya kulinda shughuli za michezo kwa sababu ya kulinda afya zetu. Magonjwa mengi yasiyoambukizwa yanawapata wananchi wengi kwa sababu tu ya kutoshiriki shughuli za mazoezi. Lakini pia sisi tuna jukumu la kuhakikisha kila kijana wa nchi hii anashiriki shughuli za michezo kwa sababu kadhaa, ikiwemo kwamba michezo haiishii kwenye burudani na kulinda afya peke yake, lakini pia kuna uwezekano mkubwa wa watu kupata ajira kupitia shughuli za michezo. Na kama ambavyo nilisema, matajiri wengi wa siku za hivi karibuni wamekuwa kazi yao ni hizi za burudani na michezo. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kutengeneza daraja, kuwaunganisha, kuwapa nafasi vijana wa Bukoba, vijana wa Muheza, vijana wa Mwanza wawe na nafasi sawa na hata vijana wa sehemu za mijini, kuona kama tunaweza kuwakutanisha kutumia vipaji walivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu na riziki zao ambazo watakuwa wamepangiwa. Kuna nafasi kubwa kwa vijana wanaoshiriki shughuli za michezo kuweza kufanikiwa na wakaifanya kama ajira. Kwa hiyo michezo kwetu ni ajira, michezo kwetu ni uchumi, na iko ndo ujumbe wa Mheshimiwa Rais ambao mimi nimekuja kuleta leo hapa. Tuna mipango kadhaa ambayo tunaifanyia kazi sasa hivi. Miongoni mwa hiyo ni kwamba tunatengeneza timu tatu za taifa. Kwanza tutakuwa na timu ambayo inatengenezwa kutoka kwenye mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA, ambayo yenyewe tutakuwa tunachagua wachezaji bora waliofanya vizuri kwenye mashindano yale kila mwaka na tunawaweka kwenye shule moja ambayo itakuwa na miundombinu bora kabisa ya michezo na wakiwa wanagharimiwa na kusomeshwa na serikali kama timu yetu ya taifa ya under 17. Lakini pia tutakuwa na under 23 ambayo itakuwa inashirikisha wachezaji mbalimbali wanaocheza ligi daraja la kwanza na pengine ligi kuu lakini hawajafikisha miaka 23, ambao na michezo ya namna hii ambao tutakuwa tunapeleka scouts kwenda kukagua vipaji na kuona kama tunaweza kuwashirikisha kwenye timu ile. Na then tutakuwa na timu yetu ya taifa ya kawaida. Kazi ya timu hizi ndogo za chini huku ni kuhakikisha zinailisha timu yetu ya taifa. Kama ambavyo unaona timu zetu kwa mfano sasa hivi zinafanya vizuri, lakini zina wachezaji wengi wa nje, na ni kwa sababu tu hakuja kuwa na utaratibu rasmi wa kutengeneza vijana wetu toka wanapoanza wakiwa wadogo. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua kwamba tutavigundua vipaji, tutavilinda, tutavitunza na kuhakikisha vinakuwa katika mfumo wa mchezaji kama ambavyo anatakiwa kuwa, kuona namna ambavyo tunaweza kuwa na manufaa nao wakalitumikia taifa hili mbele. Niwaambie sio kila siku unaona mheshimiwa anajitoa na kuandaa ligi ya ukubwa huu. Na ili aliishi kwenye shughuli za michezo tu, unamuona Mheshimiwa Byabato akihangaika na maendeleo ya Bukoba na watu wake kila mara. Na hawa ni wabunge wa kuwalinda, hawa ni wabunge wa kwenda nao sana na kuwatetea, kwa sababu na wao wanatutetea sisi wananchi. Kwa hivyo ni muhimu, unajua wanasema asiyeshukuru kwa yai hata kuku naye jogoo naye hatakiwi kuchinjiwa. Ili ama ambalo wanalifanya kwanza ni jambo zuri sana, ni jambo la msingi ambalo hata asingelifanya lisingeathiri siasa moja kwa moja, lakini ameamua kulifanya kwa manufaa ya vijana wa Bukoba, lakini pia kwa wanaotazama ambao ni wanajamii wa Bukoba nzima. Kwa hiyo huu ni mbunge wa mfano, ni mbunge ambaye anatakiwa kuungwa mkono kila wakati, kama ambavyo tunamwombea afya njema, kama ambavyo tunamwombea afya njema Mheshimiwa Rais kwa makubwa anayofanya, aendelee kuungwa mkono na wananchi wote wa nchi hii.